Mambo vipi my beautiful peoples, karibu sana ndani ya Entertainment Corner, the press ambayo mimi na wewe huwa tunakutana hapa kila siku kupiga mastori mengi sana ambayo yanahusiana na burudani, au sio bana? Mimi naitwa I am Kinda, little boy presenter, brand ambassador, nasomeka vivyo hivyo mjini Instagram, lakini hii hapa ni Entertainment Corner ya Cawabe Media. Of course matukio ni mengi na story ni nyingi sana ambazo zimehappen kwenye viwanja vyote vya burudani, lakini lengo letu ni moja tu, kukusanua na kukupa update ya kile ambacho kimetokea, au sio bana? Story ni nyingi, lakini sisi tutapita nazo baadhi yake ambazo zile tunaona sisi zimetake headline kwenye engo zote za kiburudani, au sio bana? Na story kubwa ya leo ambayo mimi nataka nianze nayo, nataka nianze na story ambayo inahusiana na mpenzi wangu wa darasa la saba, au sio bana? My question is kwako wewe mtazamaji wa Cawabe Media ndani ya Entertainment Corner, hivi ni mtu gani ambaye ulishawahi kuwa naye kwenye utoto wako pengine au katika elimu yako ya shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza hapa mpaka darasa la saba? Alikuwa mshikaji wako sana au alikuwa ni mwanao sana au alikuwa ni mpenzi wako pengine ambaye mpaka sasa hivi haujawahi kumuona, inapita takriban miaka 20, 15, 10. Ni mtu gani ambaye unamkumbuka sana kwenye nyakati hizi hapa? Kwa nini nimekuuliza swali hilo mtazamaji wa Entertainment Corner? Ni mara baada ya Mbosso Khan Mshedede kutoka Khan Music kuachia kibao chake cha darasa la saba. Nyimbo ni kali of course, na kabla haijaja ngoma kulikuwepo na teaser mbalimbali ama poster mbalimbali ambazo zilikuwa zinapostiwa kupitia mtandao wake wa Instagram kwake yeye mwenyewe Mbosso Khan Mshedede. Alikuwa na posti, aliposti 7 jumlisha 3, au sio bana? Lakini pia akaposti pale hesabu fulani hivi ya nini tunasema nini, magazi juto, au sio bana? Watu wakawa wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kinakuja kutokea, kwa sababu hizi posti sisi hatuzielewi maana yake. Alisha posti pia 10 toa 3, ambayo posti zote hizi ambazo aliposti majibu yake yalikuwa ni 7, au sio bana? Then after akaposti 7 kama 7, baadaye siku ya jana mida fulani hivi ya asubuhi asubuhi akawa ameposti kwamba jua likizama namba 7 itaongea, au sio bana? Baadaye akaja akaposti tena saa 1 kamili usiku, na ilipofika saa 1 kamili usiku akaachia kibao chake kipya ambacho kinakwenda kwa jina la Darasa la Saba. Nyimbo ni kali sana, nyimbo ni nzuri, na pengine tunaweza tukaulizana mimi na wewe hapa, kuna siri gani kati ya Mbosso Khan Mshedede na msimu wa Ramadhani, au sio bana? Iwe baada au kabla ya Ramadhani, mara nyingi sana Mbosso Khan kwenye misimu hii ya Ramadhani huwa anafanya vitu vikubwa sana. Tunaona alishafanya hivyo last year, mara baada ya msimu wa Ramadhani ndio alitoa Room Number 3 EP yake ile ikaenda viral, ikafanya vizuri kinoma noma. This time around kabla ya msimu wa Ramadhani ametubless na Darasa la Saba. Ngoma ni kali na watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali na kusema kwamba hii story, the way ambavyo Mbosso yeye ameitengeneza, ni story ambayo imeshawahi kumkuta yeye kama yeye, kwa sababu ukiangalia story sio story ya kufikirika, ni kitu ambacho kiko familia na mtu, either kimeshawahi kumtokea au ni story ya mtu ambaye ni mshikaji wake labda ilishawahi kumtokea. Then yeye akaamua tupitishe humo, kwa sababu tukisema sasa sanaa ni fasihi hii sasa, hii imezidi wazee. Yaani hii ni real story kabisa ya mtu ambaye imeshawahi kumtokea. Kitu kingine ambacho watu wamejiuliza sana ni kuhusiana na kuitumia familia yake kwenye video, kwa sababu video kwa jinsi ambavyo inaeleza inamuonyesha Mbosso Khan akiwa mdogo, then akakuwa mkubwa, akawa mtu mzima. Sasa wakati yupo mdogo, mtu ambaye anaonekana anafanana na yeye ni mdogo wake Kirungi Junior. Sio bana. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini kaamua kutumia familia yake ili kuleta uhalisia zaidi au ni namna gani? Lakini pia swali lingine ambalo wapenzi pamoja na mashabiki wa Mbosso Khan, ukipita pale kwenye comments ya ile post ambayo yeye ameposti Instagram, lakini pia ukipita kule mjini YouTube, wanajiuliza sana alikuwa kwenye wakati gani wakati anaandika hii ngoma, au sio bana? Lakini swali la mwisho ambalo wapenzi pamoja na mashabiki wanajiuliza, je, hii nyimbo ina part 2?
Kwa sababu nyimbo wakati inaisha, of course kama hujaangalia nyimbo inaelezea kuhusu mpenzi wake wa darasa la saba ambaye alisoma naye, then wakamaliza darasa la saba. Mara baada ya kumaliza darasa la saba, yule mwanamke akaenda kusomeshwa mkoa mwingine ambao ni mkoani Arusha kuendelea na masomo ya sekondari. Then Mbosso Khan yeye familia yake ikakosa ada, kwa hiyo hakufanikiwa kuendelea na masomo, akabaki zake, akabaki nyumbani. Sio bana, akaendelea na maisha mengine. Baadaye akaja kupata taarifa kwamba mpenzi wake yuko zake chuo Dar es Salaam, au sio bana, akapewa na picha za ambavyo mpenzi wake anafanania kwa wakati huo. So alivyopata picha akasema sio mbaya, aende kumtafuta mpenzi wake. So alivyofika town baada ya heka heka za hapa na pale, wakati anajiandikisha kwenye lodge kwa ajili ya kupata chumba cha kupumzika, akapita mtu ambaye anafanania na mpenzi wake. So katika kumfuatilia, baadaye akaona kwamba yule mwanamke ameingia kwenye chumba ambacho ni cha kulala. Kabla hajaingia kwenye kile chumba ikasikika mlio wa risasi. Baada ya kuingia mle ndani akakuta binti ameuawa na mtu aliyemuua anaonekana ametokea dirishani. Sasa kumgeuza pale kumfananisha na ile picha anaonekana sio yeye. So baadaye akaja akakamatwa. Alivyokamatwa akaenda zake jela. Sasa mwishoni wakati ametoka jela akawa anahojiwa na waandishi wa habari kwamba kwa nini umeenda jela, au sio bana? Huyo mtu na picha zake, akamuonyesha picha pale na akasema bado namtafuta. Kwa hiyo nyimbo imeishia kwenye swali au kwenye sintofahamu kwa mashabiki kwamba bado namtafuta means kwamba kuna part 2 ya hii hapa nyimbo au kuna nini ambacho kinaendelea au nini ambacho kitafuata, kwa sababu mtu ambaye anatafutwa ukiangalia ile video vizuri ni yule yule ambaye alikuwa anamuhoji Mbosso Khan, au sio bana? Kwa hivyo je, yule mdada ndiye atamtafuta Mbosso au Mbosso ndiye ambaye ataendelea kumtafuta yule dada? Kwa hivyo we're waiting for the part 2 ya hii hapa ngoma ya darasa la saba. Lakini shout out nyingi sana ziende kwa watu wa Fole. Watu wa Fole na Director Forex kwa ujumla wametisha kinoma noma. Watu wengi wamempongeza sana. And of course na mimi pia nampongeza Director Forex. Ukimpa nyimbo hizi za story mara nyingi huwa anaua kinoma noma na anafanya vizuri kinoma noma, na hii ndiyo maana halisi ya watu wa Fole, kwa sababu hawafanyi kazi peke yake. Ile timu ambayo yuko nayo Director Forex inafanya kazi nzuri kinoma noma. So shout out nyingi sana kwa Director Forex. And of course sasa hivi ukipita pale YouTube, ngoma ya Mbosso Khan Mshedede iko namba 2 on trending, ambayo ni official video ikiwa na watazamaji takriban 436,000, au sio bana, ikiwa na masaa takriban 15 tangia itoke. Iko namba 2, lakini namba 1 bado inaendelea kushikiliwa na D-Voice Genie, nyimbo yake ya Baridi pamoja na Bidada Zuchu ambapo ina views takriban 1,270,000 huko. Sasa swali lingine ambalo limekuja hapa, D-Voice Genie kupitia mtandao wake wa Instagram aliposti jana. And of course ukipita sasa hivi kwenye mtandao wake pale, ile post ameifuta. Sijajua kwa nini ameifuta D-Voice, lakini alisema na yeye pale kupitia Instagram yake kwamba atatoa nyimbo, atatoa video saa 12 jioni kwa siku ya jana. Video haijatoka, lakini baadaye kaja kutoka darasa saba ya kwake Mbosso Khan. Sasa hatujaelewa kwa nini yeye ndo alikuwa anatishia sana watu kwamba watu wasitoe ngoma, watu wakae pembeni na vitu kama hizo, kwamba ana jambo lake saa 12 jioni, lakini saa 12 imefika ngoma haijatoka na haieleweki kwa nini haijatoka. Na ukipita kwenye Instagram yake post ile ambayo alisema atatoa ngoma saa 12 jioni nayo ameifuta. Tujui kwa nini, labda ameamua mwachie Kilungi, maana Kilungi bwana akiwa na jambo lake there is no one ambaye anaweza akamshusha pale juu, au sio bana? Kimataifa leo tuko na IShowSpeed. IShowSpeed bana amemaliza tour yake ya kutembelea nchi takriban 20 kwenye bara la Afrika na ametumia siku takriban 28 kama vile ambavyo aliahidi na kama vile ambavyo alisema. So kwa siku ya jana amehitimisha akiwa pale Ivory Coast, amehitimisha na ametoa asante nyingi sana kwa wa Afrika na nchi zote ambazo alitembelea. And kitu ambacho kimeshangaza wengi katika, amesema pale thank you Africa, katika bendera ambazo ameziweka pale wakati anatoa thank you Africa, Tanzania imo ndani yake. Sasa watu wakawajiuliza kwa nini Tanzania wewe hujaja? Na ulisema unakuja very soon lakini hujaonekana, lakini kuna thank you umetujumuisha. So kwa namna moja ama nyingine pengine next time anaweza kadondoka Afrika. Kwa hivyo IShowSpeed Amefanya kitu kikubwa sana kwa Afrika na watu wengi sana wamempongeza, na baadhi ya wachambuzi wakubwa masuala ya kiburudani wamempongeza sana na kusema kwamba umefanya kitu kikubwa na umetupa experience kubwa sana Afrika, au sio bana? Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine story ndo ziko hivyo, au sio? Mimi na sign out wanangu, tukutane tena kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Naitwa I am Kinda Little Boy presenter brand ambassador. Hii hapa ni Entertainment Corner ya Cawabe Media. Tukutane tena kesho. Bye bye.